Si ndio? Mnasema
Inatoka Navakholo Makhukhuni Mbande,
Mbande, ati inafika Mbande hapa. Alafu unataka iunganishe na mpaka wapi wewe? Unataka iunganishe mpaka
iunganishwe, alafu kutoka hapo Lwandeti mpaka Makutano.
Makutano. Okay. Haya. Alafu amenieleza kwa ile barabara tunatoka Turbo iende Makutano, ile ingine ikienda Kitale, anasema hiyo ingine ipige kona ikuje Lwandeti. Lakini sasa bani, hii pesa nitatoa wapi? Nitang'ang'ana, si namna hiyo? Nitang'ang'ana kwa sababu sasa nyinyi mmenipatia hii kazi, lazima nitimize. Ile nimetangaza ni ile iko tayari. Hii ya kuja Lwandeti nitaipangia, ndio niiweke barabara hiyo ikae sawa sawa. Na barabara zile zingine zote tuko na barabara nyingi, lakini niliona tu niseme ya Kakamega. Najua mbunge wa Bwana Aseka, mbunge wetu wa Lurambi, mbunge wetu wa kule Butere, kuna barabara hapo imesumbua mimi kidogo, lakini nitatafuta contractor mwingine. Ule mwenye ako hapo amekuwa mjeuri, ni mtu kisirani. Nimemwambia atoke hapo aende achome makaa, wacha tutafute mtu mwingine ya kufanya hiyo kazi. Alafu pia huyu ndugu yangu Mheshimiwa Innocent, na mimi nasikia huyu mtu anaitwa Innocent, lakini sina uhakikisho ya kwamba yeye ni innocent. Lakini kuna barabara ya kutoka Fafaro aliniambia anataka ikuje Kongoni, alafu ikuje mahali inaitwa Mapera. So hiyo barabara nimekubali tayari, contractor tumetangaza, na nikikuja mwezi wa 8 nakuja kuianzisha vile vile. So hii Kakamega niko karibu barabara 6 mpya ambayo tutakuja kuzianzisha, na zile zingine zote zilizokwama tumeshalipa macontractor, tunataka waendelee tukamilishe hizi barabara kwa sababu ni ya muhimu kwa kutusaidia kurahisisha usafiri, kuzalisha uchumi, ndio Kakamega na Kenya iweze kusonga mbele. Pia ningependa kusema ya kwamba nikikuja hapa pia muliniuliza maneno ya stima, na hapa Kakamega ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima. Haja tu tusemeko ukweli. Si ndio? Na ndio sababu hiyo nimeweka affirmative action. Nimesema hii Kakamega sasa tuwapatie shilingi bilioni 3 na tuunganishe wananchi elfu ama households, manyumba 35,000. Mwezi ujao kuanzia tarehe 15 hiyo kazi inaanza hapa, na nitakuja mwenyewe, na nimewaambia kabla ya Disemba hiyo nyumba 35,000 zote ziwe zimeunganishiwa stima, ndio nipange ya mwaka ujao. Tumeelewana jameni? Na hao wabunge, kila mjumbe anajua ya kwake ni gani, ni ngapi, na tayari contractors tumemalizana na wao. So we were assisting them kwa sababu walikuwa na import vitu nyingi kutoka nje ya kutusaidia kuweka mambo hiyo ya stima. So watu wa Kakamega, mimi nataka niwashukuru. Nitakujia mambo ya barabara vile nimesema, nitakujia mambo ya stima vile nimesema, ile kazi ingine yote nataka tushirikiane. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, vile mmesikia, nimemtuma China. Na nimemtuma China kwa kazi tatu. Ya kwanza ni hii barabara ya kutoka Rironi ikuje Mau Summit, ikuje Eldoret, Bungoma hapa mpaka Malaba. Hiyo barabara tunaanzisha mwezi wa 8. Tunaweka contractor kwa ground. Nyinyi mnanielewa? Na tunataka kujenga hiyo barabara namna hii. Pengine hata ikikwama kwama, tunataka kufikia hapo katikati Kwanza, awamu ya kwanza inapita Nakuru ikikuja pande hii. Alafu tumesema vile vile kazi ya pili nimetuma Musalia ni mambo ya reli. Ile reli ilikuja kukwama Naivasha. Sasa tunataka kuleta pia mpaka Malaba. Na hiyo pia tunataka itoke Malaba before the end of this year, iwe imeanza ndio tusukume ifike hapa Malaba. Tunaelewana? Na jambo la tatu nimetuma Musalia kule China ni maneno ya soko. Nyinyi mmesikia ya kwamba tunazalisha avocado, tunazalisha kahawa, tunazalisha chai, tunazalisha macadamia, kahawa. Sasa hiyo mambo yote soko kubwa. Tuko na soko ya Uingereza ambayo tumesign tayari agreement inaitwa Economic Partnership Agreement. Hiyo soko iko wazi. Tuko na soko ya Marekani ambayo tumefanya kupitia kwa ile inaitwa AGOA. Na sasa tuko na soko ya China ambayo sasa kina Musalia wanamalizia ili kwa miezi mitatu minne ijayo tunaweza kupeleka bidhaa yetu ng'ambo, tuhakikisha kwamba soko yetu, bidhaa yetu inapata soko, tuweze kuuza kwa bei ya sawasawa, ndio pesa ipatikane, foreign exchange ipatikane, na tuweke pesa kwa mfuko ya wakulima wetu. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Sasa hiyo ndio kazi mlinipatia, na hiyo ndio kazi mimi nafanya, na nafanya na bidii sana. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Alafu nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mwangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana, ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje tukutane kando huko. Kama namna gani? Nitawamalizia pale kando wao watu. Sijui kama tunaelewana. Ya muhimu ndugu zangu watu wa Kakamega, ya muhimu ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma na vile matibabu itapatikana. That is what is important to us as a people, to the people of Kakamega, to the people of Western and to the people of Kenya. Mnasema tutashirikiana pamoja jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi nione kwa mkono. Basi sasa huyu nabii, na sijui nabii ni prophet ya kweli ama ni prophet ya gani tena. Sasa huyu nabii aliniambia watu wa Friends, si ndio? Waliitana wakati mwingine, katuma speaker, mko na maneno yenu hapa, mnataka kununua basi, si ndio? Nikatumana, speaker akafanya na wale wengine. Sasa ikapatikana pesa milioni 6 na kitu, basi ni milioni 10 na kitu. Sasa huyu Nabwera tena akarudi kwangu, akasema sasa ile basi tulifanya namna hii namna hii, haikujaa, imebaki milioni 4.5, si utu pangieko. Sasa nikauliza yeye, si wewe si unaniumiza? Akaniambia hapana, najua shemeti lazima anafanya tu kila siku. So nimeenda nimelipa hiyo pesa, basi ndio hii, si ndio? Kwa sababu alikuwa ameniambia nikuje nifanye harambee tena. Nikamwambia sasa Takuja kufanya harambee tena, ama wacha tu nilipe hii basi ndio mambo iishe, ndio tumalizane, si ndio? Sasa tena ameniambia sio hiyo peke yake. Ndio tafadhali mimi naomba nyinyi munisaidie, huyu mtu atakuja kuniumiza. Sasa sio barabara, sio nini, basi ndio hiyo, lakini bado hajaniwacha, ananiambia tena ati ile mahali nilikuja kufanyia harambee pale haijakamilika, si ndio? Ati imebaki sijui shilingi milioni 2 sijui ngapi. So basi, so nimesema milioni 2, pengine niongeze ikuwe milioni 3, nitawapatia mumalize hiyo. Na wewe sasa nabii, please. Sasa.